Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Niwakaribisheni watazamaji wangu, wanafunzi wangu na walimu mbalimbali katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tunakwenda kupata faida, kupata maajabu, kupata siri zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizonijalia mimi, lakini na wewe ninatamani uzifahamu. Wale ambao wasijua, mti huu unaitwa mchekea. Sawa, eh? Mti huu ndio mti wa watu wa pwani, wazee walikuwa wanautumia sana, na sisi wametuelekeza, na mimi nikurithishe wewe. Kwa nini umeitwa huu mchekea? Mti huu ni dawa moja kali sana katika mambo ya mivuto, lakini ni dawa moja nzuri sana katika kutibu maradhi mbalimbali, haswa maradhi makubwa yale, mfano uchawi, kansa, mtu anahisi kwenye moyo, sijui manini. Yani kuna maradhi ambayo nadhani ukiambiwa maradhi ni makubwa utakuja kuelewa. Mti huu kama mnavyoona unazaa matunda, ingawa matunda yake hapa bado mengine hajaiva. Ukiyapasua haya, ndani kuna vitunda fulani hivi vinatokea, vinakuwa vinajipasua pasua, vinakuwa kama nyota fulani hivi, lakini vinakuwa vina rangi nyekundu, vinapenda sana kuliwa na ndege. Wengine mti huu wanaita mpapai poli au mpapai wa porini. Mimi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nikuelekeze utautumiaje endapo wewe una matatizo. Kwanza kwenye mtu mwenye matatizo ya miguu, lakini miguu yake hii anahisi kama ina uchafu ndani, au kama ina usaha, au kama kakanyaga kitu, au ule mguu umerogwa kwa kitu fulani hivi kiasi kwamba unahisi kama unatotoa maji maji hivi, au linataka kuona mguu wangu kama unataka kuoza, au mguu una kansa au una vitu gani kama hivyo. Sasa njoo kwenye mti huu wa mchekea. Ukishafika kwenye huu mti wa mchekea, chimba mizizi yake. Sawa sawa, Chimba mizizi yake. Unaweza ukaifanya hivi, ukaichemsha kama ule mguu haujaonyesha alama pale, kwa mfano kama hujatokeza kama kidonda, sawa Chemsha tu ule mzizi, mpe ule mgonjwa wako anywe. Asubuhi anywe, mchana anywe, jioni anywe. Kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mgonjwa wako anapona ugonjwa huo, hata kama kakanyaga uchawi, hata kama kategewa uchawi, hata kama huo mtu ameteswa tu kichawi, basi hii dawa itakuwa inamsaidia au ni tiba kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kingine, mti huu mti wa mchekea, ukija ukachukua hayo mizizi yake, sawa sawa, ukaisaga vizuri, ukaisaga vizuri, ukaisaga vizuri, ukaupata unga wake, sawa ukausaga vizuri, ukapata unga wake mzuri ule unga, kisha wewe ukautumia kwa ajili ya kuchoma, ujifushe, na mwingine unaoga, sawa, kwa nia yako ya kuomba Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako, akuondoshe mikosi, akujalie upendo, akujalie yani kusikilizwa na watu, kukubalika. Ni dawa nzuri sana, watu wengi wanaitumia, hasa kwa wale ambao wanasiasa, watu wenye biashara zile za kuongea, huwa wanapenda sana kutafuna, kisha wanaenda kufanya mawasiliano nao na watu. Ina maana kama unaitumia huu mzizi wake ukautafuna kwa nia yako, sawa sawa, Allah atakujalia huyo unakwenda kukusudia naye au kukabiliana naye kwa jambo lenu ambao unalitaka kwa kutimizie kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ukiamini utafanikiwa bila shida yoyote, sawa sawa. Vile vile hii mizizi, kama unaochukua huu mzizi kisha ukausaga vile vile nao ukawaunga, ukanuiza unavyokusudia wewe, sawa ukanuiza unavyokusudia wewe, kisha ukauchanganya na asali kidogo, unanuiza unavyokusudia wewe, ukamwekea mtu kwenye chakula ni limbwata. Ukamwekea mtu mfano unasema mimi kupata chakula itakuwa ni shida, basi chukua unga vizuri, usaga uwe laini kabisa, uchanganyisha na asali, nuiza unavyojua, weke kwenye mkono hapa, nuiza kusema mimi nataka fulani, nataka fulani awe hivi awe vile, sawa, nataka hivi anifanyie hivi anifanyie hivi, kisha ukapaka sehemu zako wewe mwenyewe unazojua, ukakutana naye yule mke wako kwa lengo la kufanya naye tendo la ndoa, basi mtu huyo hatakuwa mtulivu sana kwako, hatakusikiliza kwa kadiri ambavyo wewe ulivyonuizia. Tumesaidia watu wengi sana. Mtu anaomba talaka, unajua ile mimi leo na mniache sijui na nini na nini, mtu unamwambia usitoe talaka, yaombe ombe ya mambo yakishatulia, tandika hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na wafundisheni kwa wale ambao wamepata mitihani mingi kwenye ndoa zao na ndoa zao zinakwenda kuteteleka, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akitumia mti huu vizuri, Faida na mambo mazuri watakuja kuyaona. Sitaki leo kwanza tupande kwenye mizizi, tupande kwenye majani, kwa sababu juu kuna mambo mengi na kati kuna mambo mengi. Sasa leo tudili sana kwanza hapa kwenye mizizi ili tuone mambo yanaendaje. Mwenye kuchukua mzizi huu pamoja na mizizi ya mti unaitwa mtunguja, wengine wanaita mndulele, wengine wanaita mtulatula, akasaga pamoja, kisha akasomea ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Yaani huu akachukua mzizi wake akasaga unga mndulele ule au mtulatula au wengine wanaita ndunguruja, wengine wanaita vipi kwa jina unalojua wewe. Akasaga unga na huu, kisha akachanganya unga zote hizo, akasomea ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu, aidha kwenye maji au kwenye kinywaji au unga wenyewe tu, akaka sehemu kidogo akasomea ya wadudu ya wadudu mara 1000. Sawa eh? Somea tu ya wadudu mara 1000, kisha kusudia unalolitaka kampe mkeo, kampe mme wako, sawa sawa, kawape wafanyakazi wenzio, kawape, kampe bosi wako, kampe ndugu, kampe mkweo, kampe jirani, kampe yeyote unayemkusudia wewe. Huyo mtu hatakuwa na wewe kama pete na kidole, atakupenda, atakusikiliza, mtakuwa na nyinyi, atakuamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mujarabu sana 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 kwa wale ambao wapo muda mrefu, nadhani nilishawahi kudokeza. Sasa mti wenyewe ndio humo. Ukichukua huu mizizi vile vile ukawa na tabia ya kuchemsha, sawa, na ukanywa, wale kina mama wenye tabia ya kupata mimba na kuanguka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia ujauzito wake atakuwa. Na hata kama wale ambao walikuwa wazito kupata ujauzito, Mwenyezi Mungu hatawajalia, watapata mimba pasina shaka yoyote. Mengi hapo ya kuzungumza, lakini nitoe faida nyingine ya mwisho katika hii mizizi. Insha Allah tutakuja kuzungumzia katika sehemu nyingine ya pili na ya tatu, Allah atapotuwezesha. Mimi na wewe tuzidi kuombeana dua, tuzidi kufanya subira, lakini tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Haya tunayafundishana sio ya kwenda kuyafanyia majaribio, sio na huku na kule pasina sababu yoyote. Tumia dawa pale endapo panahitajika kitumike. Faida ya mwisho katika mzizi wa mti huu wa mchekea, sawa, ni mti mmoja mujarabu sana kwa wale ambao wanataka kufunga shughuli. Umepewa shughuli ya mtu, sawa, unataka shughuli yako pale, watu wote wakija wacheke, watu wafurahi, watu waongee, hakuna ugomvi pale, hakuna kerokero, hakuna nini. Nenda kachukua hii mizizi ya mchekea, ikate hivi. Kwa mfano, natoa mfano hapa, umechukua mathalani, huu ndo mzizi wako, kata mambo vizuri hapa, kap, unakata na huko kap, kisha mti huu unapata vijiti vyako hivi vinakuwa vitano. Ukishapata hivi vijiti vitano, nenda mfano eneo lako sasa ndo hili, ndo la shughuli, utazika upande mmoja huku, utazika upande mmoja, utazika upande mmoja, utazika upande mwingine. Ukifika kakae chini pale katikati, zika, sema mimi nawakusanya watu wote hapa. Wakifika hapa, kila aliyekuja hapa, basi aliyekuwa na adui wa kulia au aliyekuwa na adui wa magharibi na mashariki, wakifika kati yangu hapo, wao wote wanachekeana. Walikuwa na adui makaskazini labda na kusini, wakifika hapa kwangu wao wanachekeana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii haitibu, haikingi uchawi, niwaambie tu. Hii inasaidia kuwazezeta watu, sawa, kuwashusha watu. Na hata kama utaiweka kwenye biashara yako, basi watu wakifika kwako wanakuwa wale wapole. Kesi kuna huyo ushae kwenda sehemu, unashangaa watu zaidi ya masaa mawili mtu wanachelewa, hawajahudumiwa, lakini wapo tu wanafanya subira. Hii ni hali ya kuwashusha watu, sio haramu, sawa, kwa sababu watu wameonana pale, watu aina tofauti tofauti. Huyu inawezekana na wadui na huyu, huyu na huyu. Mwisho wa siku kwenye uwanja wako sasa ndo unakuta zinaanza ngumi. Allah tulinde na kujalie wewe uweze kupata hiyo mizizi kama utapokuwa na jambo lako, sawa sawa. Kwa hiyo watu watakaa pale, watachekeana, watafurahi. Mtu anaomba mimi nimestai tu, yule ningemfanyia hivi na hivi. Wewe wapi? Watu wazee wana asili zao. Mimi ni Mwalimu Libuka Profesa. Inshallah, kwa wale ambao wanahitaji vitabu vyangu wasikose pale Mbagala Zakhem, lakini unaweza ukavipata hata kwa njia ya simu, unaweza ukatumia hata kwenye mabasi, unaweza kama una jambo unaweza ukaniuliza. Miti ipo, dua zipo, tarasimati zipo, elimu nyingine mbalimbali zipo nyingi. Niwaambieni tu kwa wale ambao wanahitaji vitabu hivi, unaweza ukavipata hata kwa ofa. Inshallah chukua hizo namba tuweze kupata, lakini niwaambie wale ambao hawajapata vitabu vyangu wanakosa faida nyingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.